Na kwingineko ni kwamba mwanafunzi mmoja katika shule ya msingi ya Banane, kaunti ya Garissa, amesalia kuuguza majeraha baada ya kupigwa risasi na afisa wa polisi. Kisa ni utata unaosemekana kutokana na simu ya rununu. Kulingana na familia hiyo, haijafahamu kilichompelekea afisa huyo kumiminia risasi mwanafunzi huyo, huku wengi wakishuku kwamba afisa huyo alikuwa mlevi wakati alipotenda kitendo hicho. Francis Mtalaki alimtembelea mwanafunzi huyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ukimtizama kwa makini karibu na pua lake ni kovu litakalosalia kuwa kumbukumbu ya mojawapo ya risasi alizomiminiwa na afisa wa polisi kutoka kituo cha Benane Garissa kwa jina Edward Wanyonyi Makoha. Ibrahim Hassan, mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya upili ya Benane kaunti ya Garissa, sasa anauguza majeraha hospitalini. Ananisimulia kilichojiri Ijumaa iliyopita mwendo wa saa 2 usiku.
Tuliitisha chakula, akatuingilia hiyo hoteli. Alipotukuta alituuliza mnafanya nini hapa? Tukaeleza tunachukula chakula. Akatuambia mtoke hapa. Tukaambia afande, ngoja kidogo tumalize hii chakula. Akatuambia mtoke, na akaanza kuninyang'anya simu yangu, na mimi nilikuwa na simu, ilikuwa na tochi, nilikuwa natumulikia chakula. Alienda naye simu yangu. Nilipotoka nje nikamwambia afande, nipatie simu yangu, akaanza kunishoot.
Afisa huyo hakukomea hapo, alimiminia risasi 4 kwenye paja. Ni tukio asiloweza kulisahau, kando na kutofahamu jinsi alivyojipata hospitalini.
Sikuwa najielewa, walinibeba na nilijikuta kwa hospitali ukiwa madaktari wakinitibu.
Kwa familia ya Ibrahim umekuwa ni wakati mgumu kukubali aliyomfika mwanao, wakati ambapo anajitayarisha kwa mtihani wa kidato cha 4 mwezi huu.
And I feel bitter because I see the government's gun has been used to kill, to injure, intentional to kill this boy.
Viongozi kutoka kaunti ya Garissa hawajachelea kukemea kisa hicho na kutaka mkono wa sheria kuchukua mkondo.
I want to plead with the government of Kenya, the security apparatus, to do something about this. If they don't, we will storm the Modogashe police station and Banane police station as residents of Garissa County. They will not get away with this.
Idara ya polisi imelaani kisa hicho.
Huyu ameshafunguliwa mashtaka, amefika kotini, ako remand na baadaye koti itafanya kazi yake. Hatutasema moja kwa moja atafungwa ama atafanya nini.
Ndio uamuzi kutoka idara ya polisi ambao umeahidi kuwa mtoto Ibrahim Hassan atapata haki. Swali ni je, ni lini visa kama hivi vitazikwa kwenye kaburi la sahau? Francis Mtalaki, KTN Leo.